Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo na kuomba mwanafunzi wangu usisahau kubonyeza notification iliyopo chini ya video yako hii mkono wa kulia hapo iliyosilibiwa na shedi nyekundu limeandikwa subscribe. Kwa hiyo utabonyeza na baada ya hapo itatoka kikengele utakibonyeza inshallah khair. Nimekuja na somo ambalo adhimu sana, asilimia ya watu wengi walikuwa wanaliomba kwa muda wa takriban wa miaka miwili sasa. Niliwahi kufundisha maajabu ya kuku ambaye tunayemfuga majumbani, kuku wa asili, kuku wa kienyeji. Na imani katika nchi yote ama dunia nzima wanamfahamu kuku, kuku ni nani. Kwa hiyo kuku ni kama kitoweo, lakini kwa upande wa tiba ni ana kazi nyingi sana sana. Sasa basi nilifundisha kuku mwekundu ana kazi gani, mweusi ana kazi gani, pia njachama ana kazi gani. Lakini pia nilifundisha kuku rangi nyeupe na nikasema kwamba nitatoa somo husika. Kwa hiyo tuliplay sasa kwamba kuku rangi nyekundu, kwa nini ukienda kwa mganga na kuagiza kwamba bwana wewe lete kuku rangi nyekundu au lete kuku rangi nyeusi, lete kuku rangi nyeupe au njachama kitimtimu, kulingana na tatizo lako. Kuku mwekundu anatumika katika shughuli za kupanda cheo au anatumika katika shughuli za kupanda ama shughuli za mivuto na kadhalika, mazindiko na kadhalika, anaingia katika kazi nyingi. Lakini pia kuku mweusi anaingia katika zindiko, anaingia katika kufunga kesi, kuua kesi, kufarakanisha na kadhalika. Lakini pia kuku mwenye rangi ya njachama, yani kuku njachama au kinyavunyavu, ana kazi nyingi, hususan kazi za kufarakanisha, kutenganisha, kuzima, kutimua, yani ana kazi chafu chafu hivyo. Lakini pia vile vile kuna kuku rangi nyeupe. Sasa leo point yetu ya msingi kabisa, key point, tutamzungumzia kuku rangi nyeupe, hususan jogoo kwa kina baba, aidha koo kwa kina mama. Nitazungumzia kwamba kwa chaneli hii ya Babu Bidabida nitaizungumzia kwamba kwa mtu anayehitaji kupendwa aidha na mwanamke, kulingana wewe ni mwanaume ukihitaji kupendwa na mwanamke wama wanawake, aidha wewe ni mwanamke unahitaji kupendwa na wanaume kwa kutumia mvuto wa kuku. Lakini hii mada yetu tutaizungumza kabisa kwa wewe ambaye mwanafunzi wangu unahitaji kujua ili somo, basi nenda katika YouTube yako hii, YouTube search, utaandika Babu Bidabida namba 2 ya tarakimu 2 Online TV. Hili somo utalikuta pale, au nenda kwenye description yangu hapo kwenye video hii, gusa hapo kwenye hicho kidude utakuta nimeweka linki ya somo hili, au nenda kwenye comment ya hii somo chini, shuka kwenye comment utakuta nimecomment, nimeweka linki ya somo husika la maajabu ya kuku mweupe ama kupata mvuto wa kupendwa na wanawake ama wanaume. Kwa hiyo utapendwa sana na wanawake aidha wanaume kulingana na jinsia yako sasa. Kwa hiyo tunasherehesha hivi kwamba ili wewe mwanafunzi, kuna watu ambao wanaitafuta mvuto mkubwa kupendwa na watu, hususan akina mama, hususan akina baba. Kwa hiyo kuna njia ambazo nilieleza kwamba kuna kidude ambacho utachukua kutoka kwa kuku, aidha wa kike au wa kiume. Hicho kidude utakachokichukua, badala ya hapo kuna mti utauchanganya na hii kidude ulichochukua kutoka kwa kuku, utavikaanga pamoja. Ukishavikaanga pamoja, baada ya hapo utajichanja kwenye paji la uso kidogo sana chale, afu utapaka na kwenye kichogo utapaka, na baada ya hapo utapaka katika, utajichanja kwenye mkono katikati ya kidole gumba pamoja na kidole cha shahada hapa kati kwenye hii ngozi yako hii kwa nyuma hapa kwenye pacha pacha, utachanja kidogo chale iza moja au mbili. Baada hapo utapaka unga wako. Siku hiyo usioge. Kwa hiyo unaweza ukapaka usiku ukaamkia asubuhi unaweza ukaoga, aidha Ijumaa au Alhamisi au Jumatano, siku yoyote ni nzuri ile. Kwa hiyo baada ya hapo sasa inaanza kufanya kazi, hususan ukishamaliza. Kwa hiyo ukimaliza kujichanja ukiamka aidha asubuhi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Mwanamke aidha mwanaume ambaye utakayekutana naye basi atakupenda na kukujali. Kwa hiyo utakuwa mfano wa kuku. Lakini haya yote utayapata katika YouTube channel yangu mpya ambayo ya Babu Bidabida namba 2 Online TV. Kikubwa usisahau kulike katika hiyo channel, pia vile vile usisahau kusubscribe hata hapa, kwa sababu channel yetu hiyo ni changa, ni mpya kabisa. Tumeamua kufungua channel nyingine ili kuisupport. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ambaye unayemkubali Babu Bidabida, wewe mwanafunzi ambaye unampenda Babu Bidabida na kupenda masomo yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi naomba mwanafunzi wangu na wewe uniunge mkono. Humu katika channel hii tuna wanafunzi zaidi ya 45,000, 45,000. Basi naomba kwa wakati mmoja wanafunzi hawa wote wahamie katika channel ile mpya ili tu kunihamasisha na mimi na ile channel ikue kama ilivyokuwa hii channel. Naomba tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika kituo hicho, aidha unatokea Mbezi, unatokea airport, unatokea Ubungo, kituo cha kushuka ni kwa Mama Kibonge. Ukishafika hapo kwa Mama Kibonge, njoo mpaka roundabout hapa msikitini, uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla, pia tunajihusisha na uuzaji wa dawa na rejareja. Namba za simu za ofisi ni 0718946668. Namba hizi zinapatikana muda wote, au ukihitaji kuwasiliana na Babu Bidabida mwenyewe piga 0765 45 89 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunapatikana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Namshukuru Allah Tabaraka wa Taala leo kuwaletea somo hili. Usisahau kwenda kwenye YouTube channel yangu mpya na kusihi mwanafunzi wangu, nimetoa kitabu kipya kinachoitwa Ulimwengu wa Matalasimu. Ukiacha kitabu cha Magic Book Volume 1, ukiacha kitabu cha Ushanga wa Bibi, ukiacha kitabu cha Abjadi Sahihi, hivi ni vitabu vya Babu Bidabida, lakini nimekuletea jiwe jipya la Babu Bidabida. Hilo jiwe linaitwa Ulimwengu wa Matalasimu. Utakipata kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Lakini kama we ni mwanafunzi wa grupu la Babu Bidabida la WhatsApp, utalipia shilingi 5,000. Kitabu hiki utakipata kwa njia ya PDF, yani soft copy and hard copy kwa wiki ijayo. Leo hii ukikihitaji kwa soft copy, yani PDF kwa njia ya email au kwa njia ya WhatsApp, Telegram, Imo na kadhalika, basi utakipata kitabu hiki kwa shilingi 10,000 kwa wewe mwanafunzi. Lakini njoo ofisini kwetu inshallah khair. Wabillahi tawfik wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.